Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema, nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa. Work for revolution. Tena msiogope revolution. Mnaogopa? Hapana. Mijitu inayogopa revolution ni minyonyaji. Nyinyi wanyonyaji. Wakisikia revolution nasema mama we, mama we. Mama we, wewe mnyonyaji. Ha? Watu wanaogopa change ni wanyonyaji tu. Ni watu walioshiba wanaogopa change kwa sababu change ile ina mashaka ndani yake. Lakini mnyonge lazima atake change. Mnyonge hawezi kutaka mambo yaende hivi hivi tu. Yaende hivi hivi kwa nini? Mambo mabaya alafu yaende hivi hivi tu. Acha bwana yaende hivi. Mnyonge hawezi kuwa conservative. Majitu yanayokuwa conservative ni yale yanayoshiba. Sio mnyonge. Mnyonge anataka lazima mambo yabadilike, sio mambo yaende vile vile. Yale yanayoshiba ndio nataka mambo yaende vile. Ukiambiwa yaya huko leo kuna maskini wana mkutano huko, ana wasiwasi, mama yangu we.